Zoezi la kuwatambua waajiri hawa limefanyika jijini Arusha, ambapo mkurugenzi mtendaji wa bodi ya mikopo Abdul Razak Badru ameeleza kwamba kwa mwaka 2017-2018 kwa nchi nzima makusanyo yalifikia shilingi bilioni 181.4.
Hawa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni waajiri ambao moja, kwa mujibu wa matakwa ya sheria ni kwamba mwajiri akimwajiri mnufaika anatakiwa apeleke taarifa, alete taarifa zetu kwetu, tumhakikishie deni analodaiwa, aanze kukata. Kwa hiyo hili wanalifanya vizuri sana, la kwanza. Lakini la pili, hawa ni katika waajiri ambao wakikata kiasi wanakata kiasi kinachotakiwa na kinachotajwa kisheria. Namba tatu, wanapokata zile pesa zinatakiwa zirejeshwe katika kipindi kisichozidi siku 15. Kwa hiyo hilo wanalifanya. Lakini lingine ambalo ni jukumu la mwajiri, anapotokea mwajiri akahama akaenda taasisi nyingine, unatakiwa utoe taarifa ili tuweze kuendelea na mwajiri. Kwa hivyo ni baadhi ya vigezo ambavyo tunavitizama wakati wa kuwatathmini waajiri na utendaji wao.
Katika mkutano huo, mkuu wa mkoa wa Arusha licha ya kuhimiza waajiri kutilia mkazo suala la ukusanyaji na urejeshaji wa mikopo kutoka kwa waajiriwa wake, vilevile ametoa changamoto kwa bodi hiyo kutazama upya mpango unaoonekana kuwaweka kando wanafunzi waliopitia shule binafsi.
Kwa mfano, unakuta mtoto amesoma private school, inawezekana kuanzia pengine darasa la kwanza mpaka kidato cha sita. Inawezekana kacha anasoma hivyo, mzazi wake alikuwa na uwezo, kwa sababu dynamics pia za maisha na zenyewe zina change kila wakati. Sasa bahati mbaya wanasema bodi ya mkopo, tukiangalia zile records tukaona huyu wa private school anasema huyu hayuko eligible, kwa sababu anaonekana kama aliweza kupeleka mtoto private, huyu anaweza pia hata kujimudu, anawanyima Watanzania wengine ambao. Kwa hiyo nilikuwa nadhani kwamba kuna baadhi ya maeneo, hiyo hoja ni ya msingi, lakini kuna baadhi ya maeneo nilikuwa nashauri kwamba ni vizuri kuangalia pia na background.
Kama shirika, kama Hifadhi za Taifa TANAPA, tunahakikisha kila mtumishi ambaye ameajiriwa na amepata faida ya huu mkopo anawasilisha, anarejesha kama inavyotakiwa.
Tunaona sasa kwamba mikopo au mkopo wa elimu ya juu unaanza kuwa endelevu, kwa sababu marejesho yakiweza kuendelea hivi kama yanavyoendelea, ina maana kwamba itafikia mahala ambapo uwekezaji wa serikali utakuwa umepungua na kile ambacho kimeingia ambacho serikali imewekeza kwa sasa hivi kitaweza kuendesha mfuko huu.
Bodi ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu ilianzishwa kwa sheria ya Bunge namba 9 ya mwaka 2004 na kuanza rasmi utekelezaji wake Julai 2005. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.